Halo.
Yeye nakusikia.
Mandonga tayari uko vizuri kabisa kwenye line. Tuanze mwanetu.
Yeah.
E bana Mandonga mtu kazi. Mtu kazi. Hasa hii Mandonga ilitokana na nini?
Mandonga mtu kazi, kazi yangu ni ngumi niliyoichagua na Mandonga ni mangumi.
E bana Mandonga, we mtaalam sana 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 sana. E bana, hizi ngumi ambazo unazipa majina huo unajipanga ama inatokea tu kwenye interview pale pap unaamua kutaja labda jina fulani hivi, mara Ndoige, mara Mchomoko na vitu kama hivyo? Yaani unakuwa unajipanga ama inakaaje hiyo?
Kila pambano langu lazima nije na slogan mpya. Yaani hiyo ni full ambayo ya bondia pekee wa Tanzania karibu Mandonga mtu kazi, ambayo kila pambano nayo na kupigana lazima liwe hiyo ngumi iwe na jina lake. Toka kwenye Ndoige nikaja kwenye Mchomoko, nikaja kwenye Peresu Peresu, nikaja kwenye ngumi ya Sugunyo.
Hasa kwenye hizo ngumi ambazo umezitaja zote hapo, ngumi ipi kati ya hizo unaikubali na ilivunja rekodi kwa upande wako?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ngumi zote zimenipa heshima kubwa sana. Ndoige imefanya kazi ya kutosha, nikitaja ngumi Mchomoko imefanya kazi ya kutosha, ila ngumi ambayo imefunga rekodi ni ile ngumi ambayo inaitwa Sugunyo.
Eh.
Hii Sugunyo imeenda kutumika nchi ya Tanzania, maana ilitumika Kenya. Hii heshima kubwa sana Sugunyo.
Ila Mandonga, kuna kipindi fulani vilifululiza sana kupiga na nini na nini, ukasema utawapatia mashabiki zako kile kitu ambacho wanakihitaji. Hivi ina maana wewe unadhani ili uzungumziwe sana ni lazima upigwe, au na tunarudi kule kule, ukipigwa ni kama umepiga na ukipiga ni kama umepiga tena?
Bwana, mimi nasema kitu kimoja, uzuri wake mimi Mandonga mtu kazi, slogan siishi wake bwana.
Kabisa.
Na slogan moja ambayo nimepeleka duniani kwamba ukinipiga kama nimekupiga na nikikupiga nimekupiga tu.
Ndiyo. E bana Mandonga mtukazi, kule Kenya ulivyomshinda Wanyonyi, ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Watanzania wengi. Wengi walikuwa wanakupa pongezi, mashabiki mbalimbali, lakini pia wasanii wakubwa pia katika upande wa muziki. Ukiachana hivyo viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia moja kati ya watu ambao walikupa pongezi lakini pia walikushauri ni meneja Diamond Platnumz Sallam SK. Yeye alikushauri akasema kwamba pambano lako lilifuatiliwa sana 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 na liliingiza mpunga. So akawa nafikiri kwa namna moja ama nyingine inawezekana wewe kuna namna upati mpunga. So akakushauri usisindikize watu kwenye utajiri. E bana Mandonga mtukazi, ulivyorudi Tanzania ukaja ukahojiwa na ukaambiwa utoe neno kuhusiana na kauli ya Sallam SK. E bana, ulimjia juu, mwisho wa siku ulijibu majibu tofauti tofauti, mpaka kuna interview ulimuita Salam Salama na vitu kama hivyo. Sasa hii inakuja vipi Mandonga mtukazi?
Ndio maana nikampa jina la Salamu kwa sababu ni mtu ambayo anajua historia ya maisha yangu, logo yake anaweza akawa anaifahamu.
E bana, hatari sana. Sasa kwa upande wa Salamu hapo sasa hivi labda hujawahi kuona naye, maana nilisikia unamtafuta Diamond mkutane nyie wawili uzungumze naye, maana pia unasema alikuwa anaulizia masuala ya mkataba wako na Wasafi.
Bwana, mimi naomba usiku na mchana Mwenyezi Mungu anijalie nije nikutane na Simba Diamond Platnumz kwa sababu mimi ni shabiki wake mkubwa na Diamond anataka kunikubali mimi ndugu yake. Kwa hiyo mimi ninachosema, mimi naomba dua usiku na mchana Diamond anaponisikia kokote, Diamond Platnumz, kwamba mimi nina jambo langu mimi nataka nilifikishe kwake one way, ambao bila kona yoyote, kwa sababu naona kuna ujanja ujanja tu unatumika kwa watu wengi kujifanya wanatafuta kiki kwa njia nyingine, kumbe sio kwema sana kwa upande wangu. Kwa hiyo mimi hapa langu nilokuwa nayo moyoni nilikuwa naomba siku yote nikutane na Diamond Platnumz Simba niweze kuongea naye ili anaweza akanisikia dukuduku langu moyoni au nini nitaka nimwambie.
Kabisa. Salamu alisema anataka kupigana na wewe, apewe mwezi mmoja tu wa kujifua atakupiga. Lakini pia Eric Omondi kutokea pale 254 Kenya naye alisema pia anataka pigano na wewe. Vipi, upo tayari hao wote wakija wakitaka pambano na wewe?
Mimi kazi yangu ni ngumi. Kwa hiyo wao kama wameacha kuigiza wakaamua wajichanganye kwenye ngumi, mimi sasa hivi nina shida kuja kumuua mtu, nimuue mtu tu aende kuzimu akapumzike.
Ehe.
Kwa hiyo kama anapata promota yoyote, anamdhamini bwana Salama, anamdhamini bwana huyo Omondi, wajue kabisa makaburi yanawahusu, kwa sababu mimi kazi yangu ngumi. Mimi kazi yangu ni kupigana tu, na napigana kwenye zile ya serikali. Kwa hiyo wakiwa tayari muda wote kumshobokea mtu Mandonga mkati, bwana, muda wote na saa yote Mandonga yuko staff, hawezi kuwawaza kama hao, kwa sababu hao mimi nikwambia hesabu sawa sawa, sawa anataka kuja mjini, watu watamkimbia, watu watamshangaa.
Umesema ni sawa sana.
Sawa sawa na Kisaragosi anataka kuja mjini, watu watamkimbia na watamshangaa sana.
Mandonga mtukazi haifichiki, wewe ni bondia wa muda mrefu sana, ila mafanikio ndio sasa yanapamba moto hivi. Vipi, tupitishe kidogo mafanikio yako kwa sasa kwenye boxing yako vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Unajua Mungu anapotaka kukupa kuandikia barua.
Ndio.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu kakuumba wewe kwenye dunia hii, amekusababisha unapumua bila malipo yoyote. Kwa hiyo anapoamua kukupa riziki yoyote anakupa kwa fursa yake. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kumpa fursa Mandonga Mtu Kazi, na namshukuru Mwenyezi Mungu kutoka kwenye kazi ya kupiga debe mpaka leo kuingia kwenye boxing inanipeleka kwenye njia ambayo ilikuwa ni nzuri, na anakuwa na ndoto ya kufika mbali zaidi, kwa sababu kama sasa hivi namiliki magari sio gari, na hivi kama nyumbani kwangu nimeanza kuandaa mashambulizi makubwa sana ya ujenzi.
Kabisa. Ndio.
Mungu akisaidia naweza nikajenga nyumba moja matata, kwa sababu pale nimejenga sasa hivi nimejenga ni nyumba fulani pa mifugo. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu akiniletea fursa nzuri, nikitoka kutangaza ngumi yangu nani Moshi, naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu nitakwenda kufanya kitu kikubwa sana pale nyumbani. Ikiwezekana nishushe mpaka ng'ombe wale wa maziwa pale nyumbani.
Mandonga Mtu Kazi, kuna siku ulionekana ukiwa kwenye ofisi za Yanga kule na viongozi nini, umevalia jezi na vitu kama hivyo, zikaja stori nyingi sana, baadhi ya watu wakasema Mandonga Mtu Kazi ni Simba damdam. Yani kule amefuata fedha tu na vitu kama hivyo. Haya sasa tuambie hapa ukweli, wewe ni Simba au ni Yanga?
Mimi kama mimi Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa timu yoyote Tanzania kuipenda zaidi ya timu mbili tu, sijawahi kuzipenda maishani na sitaweza kuziacha.
Ndio. Timu gani na timu gani?
Timu ya kwanza, kuna timu moja inaitwa ya Mtibwa ambayo iko Morogoro, ni timu yangu ya nyumbani.
Ndio.
Alafu timu ya taifa la Tanzania ni Dar es Salaam Young Africa na baba yake timu ya taifa tu, hamna timu nyingine.
Kwa hiyo Mtibwa na Yanga hapo na Taifa Stars basi.
Ya Taifa Stars kwa sababu ni timu ya taifa langu.
Ni muda sasa umekuwa ukitaka pambano na mtu mzima Mwakinyo. Shida iko wapi kwenye pambano lako wewe na Mwakinyo? Ni Mwakinyo hataki ama kuna masuala ya boxing ndio yanafanya nyinyi msiweze kupigana ama inakaa vipi hii? Ugumu uko wapi?
Wanasema hivi, kila jambo linakwenda na wakati wake. Kuna wakati wa mvua na kuna wakati wa jua kali. Kwa hiyo sasa hivi mimi niko kwenye upepo, nimekaa kwenye wakati wa mvua, naona mvua ikinyesha na hali ya hewa nzuri ikiwa naiona. Kwa hiyo sio wakati wangu tena wa kukaa na kuanza kuwapigia watu stori na kuwapa watu mjini, kuwapeleka watu mjini. Huu mimi ni wakati wangu. Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Taifa la Tanzania liendelee kunijua kama Mandonga. Kwa hiyo Mandonga sina nafasi tena ya kumfagilia mtu yeyote ambaye anataka kuweka bifu na Mandonga. Yeyote akiniongelea maneno mabaya, akiniongelea Mandonga Mtu Kazi, nachukua nyota yake natumia.
Kwa hiyo Mandonga unaamini kwenye uchawi uchawi nini?
Kaa ukijua kwamba Mwenyezi Mungu siku zote yeye hajaandaa kanisa la uchawi, hajaandaa msikiti wa uchawi. Yeye ameandaa misikiti ya ibada na makanisa ya ibada. Kwa hiyo mimi Abdul Karim namwamini Mwenyezi Mungu, namwamini kwa kila jambo. Kwa hiyo nikiona mtu anaongelea mabaya, sawa na yule mtu ambaye anatafuta dhambi zake bila sababu yoyote, kwa maana wanasema hivi, ukimwongelea mwenzio fitina na majungu, Mwenyezi Mungu wewe atakuacha kuandikia dhambi kubwa tena mno.
Ila Mandonga una vibe sana, time nyingine nakuaga na kuangalia nasema huyu Mandonga huyu mbona kama kuna vitu hivi anapiga na nini na nini hivi, sigara na pombe Mandonga ugusi kabisa yani.
Bwana, mimi zamani nilikuwa mlevi mmoja wa kutupa yani.
Hatari.
Nilikuwa navuta masigara yanayozuiliwa na serikali, wanaita sijui nini mabangi sijui. Nilikuwa navuta masigara 4 CSM, yani nilikuwa nachanganya sio poa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu akanibadilisha, Mungu kwa uwezo wake.
Ndio.
Kwa kweli sasa hivi hivyo vitu vyote navikemea sana katika maisha yangu, nakemea ufuruska.
Ndio.
Huwa namshukuru Mungu moyo alionipa kwanza kupambania majukumu ya kifamilia.
Safi sana.
Kwa hiyo sasa vijana kila siku Mandonga Mtu Kazi ataendelea kurudi utotoni kutoka miaka 43 mpaka leo na miaka 26.
Yaani umetoka miaka 43 umerudi 26.
26, juzi umepungua mwaka mmoja nikawa na 25.
Nakubali.
Kwa hiyo nikija kucheza pambano langu la Moshi, Mwenyezi Mungu akinisaidia, bwana, nikirudi inawezekana nikawa na miaka hata 24 au 23.
Bana, Belle 9 ni moja kati ya artist ambao wameonyesha kukukubali sana mpaka kaimba zake nyimbo yake ya mtu kazi, mtu kazi, Mandonga na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku Mandonga ukuonekana kwenye kichupa, watu wakawa wanazungumza vitu vingi sana sana sana. Sasa nini kilifanya wewe ukakosekana kwenye kichupa cha ndugu yako Belle 9 kutokea Morogoro?
Unajua shida ni kwa katika maisha yote ni wasakatoke. Belle 9 hajaniibia vibaya, na Belle 9 ni mdogo wangu wa damu, nyumbani kwetu kumoja.
Ndio.
Sio mtu ambayo husababisha kwamba mimi na yeye tukatofautiana, ni vitu ambavyo havitowezekana kwenye maisha. Ila ni mtu ambayo yeye alikuwa yuko kasi kidogo na kazi yake, na mimi nilikuwa niko Sababu siku ya shooting tulipishana, anataka kufanya shooting na mimi siku hiyo nimepata dili ya kufanya matangazo.
Aha.
Kwa hiyo ikawa tumepishana Kiswahili katika swala hili, ananiita nikimwambia sitaweza kufika kwa sababu niko sehemu fulani, kuna kazi naifanya ndugu yangu.
Eh bana.
Kikubwa, kila mmoja alikuwa anataka tonge na kupeleka mdomoni ili aokoe maisha yake. Unajua tumbo siku zote ndio zinaotunza fadhila kwa mwanadamu.
Kabisa.
Kwa hiyo baada ya hapo ikawa imeshindikana mimi kutokea kwenye kesi ile. Naye mdogo wangu akaona bora akamchukue mtu mmoja mgonjwa tu amweke mule hapa bandeji yake.
Ehe.
Nitulie tu, nitafanyaje?
Lakini mnazungumza fresh, mko poa.
Ah, ni ndugu yangu wa damu, na sio kama baada ya ile shooting ya kuonana. Tumeonana vizuri, tumeyajenga mengi tu, na hata hivyo kuna collab nyingine akija kuifanya nadhani na mimi nitashiriki. Ni ndugu yangu wa damu, alikuwa anamkubali sana Bernard, sio jana wala juzi.
Sasa kibongo bongo, msanii gani mwingine ambaye unamkubali kimano mano, yani kinoma noma, ukiachana Belle 9 ambaye umesema unamkubali kama ndugu yako?
Wa Tanzania.
Ndio.
Zamani nawapenda watu wawili tu.
Wasanii hao?
Wasanii wa music.
Ehe.
Nilikuwa namkubali sana Afande Sele.
Ndio.
Haruna Ramsey. Na mtu ambayo Afande Sele toka aanze kustaafu ni mtu ambaye bakia mmoja wake ni Diamond Platnumz.
Unamkubali sana Diamond?
Kwa Diamond hamna mtu wa kunipindua, anamkubali sana Simba yani. Kwa sababu kuanzia mangoma yake alipotokea ya kusema kule kwetu Mbagala, ninakamwambie.
Ndio.
Yaani ni mtu ambaye anamfuatilia sio poa.
Sio poa.
Kwanza wengine kwa niko mazoezini tu. Lazima tena ujikuta naanza kuropoka tu nyimbo ya Diamond mpaka watu wanacheka. Wewe bwana vipi rafiki yangu, unajua hamna partner, nakubali sana Simba.
Eh bana, wakati unazungumza hapo nimekumbuka kitu ambacho kilitokea kule Kenya baada ya kumpiga Wanyonyi. Mwanangu, ulikopo uko unaojiwa, ulikuwa una vibe hatari mpaka ukajikuta unasema Kenya nchini Nairobi, alafu ukasema Tanzania nchini Arusha na vitu kama hivyo. Eh bana, hatari. Ilikuwa vipi? Mbona kama ulikuwa na vibe sana? Nini kinafanya uzungumze mambo kama haya?
Unajua kwa Tanzania, Watanzania wengi huwa hawapendi vitu vinaonyooka, unajua?
Kabisa. Kwa ile ulitengeneza?
Yaani ukiongea kitu kimenyooka moja kwa moja, eh bwana, huwezi kwenda mjini na huwezi, watu hawawezi kukuelewa. Watu wanataka kidogo uwe kama vile ulikosea, baba ukakuita baba. Kwa hiyo hata wewe fikiria, ukasikia kwamba Kenya ikaitwa Kenya sio nchi, ni mkoa wa Kenya, nchi ya Nairobi. Na tukapata vile vile kuna ngumi ambayo ilitoka Qatar tukaipeleka nchi ya Arusha. Arusha ni nchi ya mkoa.
Hiyo ni mkoa baba.
Lakini hivyo vitu Watanzania wengi huwa wanapendaga vitu vinaoyumba kidogo ndio vinakuwa viko sawa.
Bana, unakuja Moshi wa YMCA hapo tarehe 26 pale, unawaambia nini mashabiki zako wa kaskazini mwa Tanzania? Maana mashabiki ni wengi sana na wameniambia bana, tunamtaka Mandonga uzungumze naye.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu siku ya kufika Moshi katika ukumbi wa YMCA, waangalie ngumi ya kigeni Mandonga Mtukazi ninayokuja nayo hapo.
Bana, wewe kila pambano umekuwa ukitaja aina ya ngumi ambayo utaitumia. Bana, sisi tumekupigia simu ya muhimu kutoka Movement Amplifier ya Moshi FM. Tuambie tu hii ngumi ambayo utakuja kuitumia hapa Moshi inaitwaje? Mandonga Mtukazi, ha?
Bwana, Moshi, katika Moshi Marathon nakuja na ngumi ya kigeni inaitwa More Strong Kanitangaze.
More Strong Kanitangaze.
Ukipigwa lazima ukatangaze. Usipotangaza iza ufe au kutana na maradhi yasiyotibika.
Bana, yaani hiyo ukipigwa usipotangaza lazima ufe au upate maradhi ya hatari.
Ukipigwa lazima ukatangaze.
Bana Mandonga Mtukazi, umefanikiwa kwa namna moja ama nyingine, umefikia hapo, kuna vitu vingi sana umevipitia. Sasa kuna mtu ambaye amejikatia zake tamaa, yawezekana na yeye ni mcheza boxing, lakini pia kuna mwingine ni mcheza mpira, mwingine mwimbaji, mwingine anafanya biashara. Wewe unawashauri nini?
Yaani cha kwanza wawe na nidhamu, cha pili wawe na heshima kubwa kwa kila binadamu ambao wanamuona, cha tatu wamuogope sana Mwenyezi Mungu na kumheshimu. Kwa hiyo mchezo wa boxing unahitaji nidhamu, mchezo wa mpira unahitaji nidhamu. Ukishakuwa na nidhamu, naamini nafasi yote Mwenyezi Mungu anakufikisha.
Bana Mandonga Mtukazi, tunashukuru sana kwa kupokea simu ya muhimu kutoka Movement Amplifier ya Moshi FM.
Bwana, nashukuru sana Movement Moshi FM, izidi kubarikiwa sana na mzidi kufika mbali na tufuatilie kwenye vyombo vya habari mchezo wetu ili tufikishe mbali zaidi.
Bana, mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka wanangu, mnasemaje? Aiye, semaje? Aiye, semaje?